Bwana asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu, mtoto wa Mungu unayenitazama wakati huu. Leo nataka kuanza somo linalosema kuwa karibu na Mungu. Nataka kuzungumza kwa habari ya kuwa karibu na Mungu. Anasema katika neno lake katika kitabu cha Yakobo, nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Sasa wakati natafakari kuhusiana na hili somo, unapotaka kuwa karibu na mtu fulani, cha kwanza ni lazima uelewe tabia za huyo mtu unayetaka kuwa karibu naye. Lakini jambo la pili, lazima uelewe sifa za huyo mtu unayetaka kuwa karibu naye. Lakini pia lazima uelewe vitu gani anapendelea huyo mtu unayetaka kuwa karibu naye, kwa sababu hivi vitu ndivyo vinaweza kukufanya uwe karibu naye ama utengwe mbali naye. Sasa ninapozungumza kwa habari ya kuwa karibu na Mungu, cha kwanza lazima uanze kujiuliza ni vitu gani anavyovipenda Mungu. Kwa sababu ukiwa unafanya tofauti na anavyopenda, ni wazi kwamba huwezi kuwa karibu na Mungu. Ukiishi tofauti na anavyokuagiza katika neno lake, ni wazi kwamba huwezi kuwa karibu naye. Maanake tunapotaka kuwa karibu na Mungu wetu, lazima tuanze kuangalia sifa za Mungu wetu alizonazo. Ni vitu gani Mungu anavipendelea? Mungu ni Mungu wa namna gani? Sasa tunapojua hivyo vitu na kuanza kuviishi, ndio ukaribu wetu sisi na Mungu. Haleluya. Leo nataka tuanze na sifa ya kwanza ya Mungu wetu. Sifa ya kwanza ya Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Lazima ulielewe hilo vizuri kabisa na ulitambue. Kama unataka maisha yako yawe karibu na Mungu, lazima utambue Mungu ni Mungu mwenye wivu. Na wakati naendelea kutafakari haya mambo, nikakumbuka kuna wakati Mungu analifananisha kanisa lake na yeye mwenyewe kama vile mume na mke. Yaani wivu uliopo kati ya Mungu na kanisa lake ama na watu wake ni kama wivu wa mke na mume. Sasa Mungu ni Mungu mwenye wivu. Na Mungu sio kwamba ni watu wanamsemea, mwenyewe anajisema mimi ni Mungu mwenye wivu. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 20 kuanzia mstari wa 4. Wacha nisome hapo upesi uone Bwana anavyosema ama anavyozungumza na wana wa Israeli. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 kuanzia mstari wa 4 na mstari ule wa 5. Anasema, usijifanyizie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Tumesoma maandiko matakatifu katika kitabu hiki cha Torati. Mungu anasema usiwe na sanamu wala usifanye kitu chochote na ukakiabudu na kukisujudu. Na anazungumza anasema iwe cha mbinguni, iwe cha duniani wala kwenye maji. Anasema usifanye hicho kitu na ukakifanya kuwa Mungu. Na anaendelea anasema maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Lazima tufike mahali tuelewe Mungu ni Mungu mwenye wivu. Sehemu nyingine anapozungumza kwa habari ya wivu anasema sitampa mwingine utukufu wangu. Kwa maneno rahisi, Mungu hataki kushare utukufu wake na mwanadamu. Ukitaka kuona Mungu ni mkorofi, ukitaka kuona Mungu ni mkali, jaribu kuugusa utukufu wake. Amekataa kwamba yeye hataki kushare utukufu wake na mtu mwingine. Mungu hataki kushare utukufu na kitu chochote. Mungu anataka atofautishwe daima. Yaani Mungu anapofanya jambo anataka utukufu na sifa vimrudie yeye. Na ninafikiri au nashawishika kuamini kwamba ndio maana Yesu wakati anawafundisha mitume akawaambia lolote mtakalolifanya malizeni kwa kusema sisi ni watumwa tusio na faida. Maana yake alikuwa anajaribu kuwaingizia roho ya unyenyekevu kwamba hata kama mtaenda mkatumika viwete wakatembea, hata kama mtaenda mkatumika vipofu wakapata kuona tena. Anasema mwisho wa siku conclusion iwe ni kusema sisi ni watumwa tusio na faida. Maana yake alikuwa anajaribu kuwaingizia kwamba lolote mtakalolifanya hakikisheni utukufu unakuwa ni wa Mungu. Kitaka kuona Mungu ni mbaya ni pale unapogusa utukufu wake. Mungu anataka kitu akifanya arudishiwe yeye shukurani, sio apewe shukurani mwanadamu ambaye ametumika kufanya ile kitu, kwa sababu Mungu anatumia watu. Kama shetani anatumia watu, hali kadhalika na Mungu anatumia watu.
Sasa kuna wakati Mungu anaweza akamtumia mtu kwa level za juu, kwa viwango visivyo vya kawaida, mkasisimka, yani jamii ya watu ikasisimka kwa sababu Mungu amefanya kitu kikubwa kinachosisimua kupitia yule mtu. Bado Mungu hata kwenye mazingira hayo anataka utukufu ni wa kwake. Sasa kosa ni pale yule mtu atapewa utukufu na yeye akapokea ule utukufu. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Herode. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, alifanya vitu, yani alikuwa akitoa ile speech, akiongea unasema ni Mungu huyu anaongea. Na watu wakasema sasa huyu ni nani? Ni Mungu. Waliposema tu huyu ni Mungu, Biblia yangu inaniambia akaliwa na chango akafa pale pale. Kwa nini? Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hapendi kushare utukufu wake na mtu mwingine. Tujifunze katika maisha yetu, kwenye maisha ya mtu binafsi, kwenye maisha ya jamii, kwenye maisha ya taifa. Tujifunze Mungu anapofanya jambo tuseme wewe ni Bwana. Tuseme Mungu wewe ni Ebeneza. Tuseme Mungu katika hili ni wewe umesimama. Mungu anataka hiyo. Lakini hata akimtumia Pastor Leah kwa viwango vikubwa, watu wakasema Pastor Leah ni Mungu. Maana yake hao watu cha kwanza wanamtakia mabaya Pastor Leah. Na yeye Pastor Leah akikubali kupewa huo utukufu, na yeye mwenyewe tayari yuko hatarini ama anaishi kwenye danger zone. Kwa nini? Mungu hataki kushare utukufu wake. Kwa lazima tujue Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anaposema usifanye sanamu, leo utaniambia sisi hatuabudu sanamu makanisani mwetu. Unaweza ukaniambia hivyo. Sanamu ni kitu chochote kinachochukua nafasi ya kwanza badala ya Mungu. Je, leo hatuna sanamu? Tuna vitu ambavyo tumevipa nafasi ya kwanza badala ya Mungu. Mungu hataki, ni Mungu mwenye wivu. Anataka nafasi ya kwanza yeye ndiye apewe maishani mwetu. Na ndio maana leo ni ajabu, mwambie Mkristo anayesema nimeokoka, amejaa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, ananena kwa ndimi, lakini huyo Mkristo mwambie njoo ibada, anakuja saa 2:30. Umemwambia njoo saa 2 ibada, yeye anakuja saa 2:30. Alafu naye anasema haleluya, ninakwenda mbinguni, mimi nimeokoka, na kuwanyoshea watu fulani vidole akidhani hawajaokoka. Lakini kumbe wale watu wanaowanyoshea vidole kwamba hawajaokoka wana nidhamu, wakiambiwa kwenda kwenye ibada wanaenda kwa muda. Kumbuka, sanamu ni chochote unachokipa nafasi ya kwanza badala ya Mungu. Wengine simu zimekuwa ni sanamu kwetu. Wengine waume wamechukua nafasi ya Mungu, wengine wake zetu wamechukua nafasi ya Mungu. Na hasa simu siku hizi ndio imechukua nafasi kubwa sana. Yaani mtu anaposhtuka kitandani cha kwanza yuko busy na simu. Hata hajamwambia Jehova asante kwa uzima ulionipa. Unajua kulala na kuamka ni muujiza. Hatulali tukaamka kwa sababu usiku huko tulikuwa tunajua sana kugangamala, tukashindana na manguvu yanayofanya kazi usiku. Tunalala na kuamka kwa sababu Bwana ndiye anatutegemeza. Mtunga Zaburi anasema nalilala nikajilaza na nikapata usingizi, nikaamka kwa kuwa Bwana alinitegemeza. Unapolala ukaamka ni muujiza. Cha kwanza unapoamka piga magoti mshukuru Mungu. Lakini sivyo ilivyo, mtu anapolala tu anashituka. Yaani akishtuka tu kama hivi tayari kuna jambo linaendelea kwenye taifa. Yeye anaposhtuka cha kwanza, hivi leo kumeamka na habari gani? Kashaingia WhatsApp. Yaani hapa hajamshukuru Mungu. Kashaenda Instagram, kashaenda Twitter. Yaani baadaye anaamka anaendelea na mambo yake. Mungu ni Mungu mwenye wivu ndugu. Hatulali tukaamka kwa nguvu zetu. Tunaamka kwa neema. Tunaamka kwa sababu Mungu ni upendo. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue Mungu ni Mungu anayeona wivu. Kama ukijua Mungu anaona wivu, ukiamka utamwambia asante Bwana mkubwa, nimeamka kwa kuwa wewe umekuwa pamoja nami. Hata jioni umeenda umerudi jioni nyumbani kwako, utamwambia Jehova, nimepanda magari na nimerudi salama. Oh, wewe ni Bwana. Ukifanya namna hiyo Mungu atakufurahia sana. Ukifanya namna hiyo Mungu atakuwa karibu na wewe. Alafu Mungu Bwana kwa sababu ni mwenye wivu, ukimshukuru sana anakufanyiziaga na ziada. Ukimpenda sana na yeye anakupenda zaidi. Anasema nawapenda wale wanipendao. Ukitaka Mungu akupende, mpende. Mungu hajipendekezi kwetu, sisi ndio tunajikomba kwa Mungu, maana yeye hana shida ya chochote. Kwa hiyo ukitaka kumuona Mungu maishani mwako, mpende zaidi naye atakupenda zaidi. Unajua mtu akiwa na wivu, hata kama ni mume wako ana wivu, mpende zaidi. Unapompenda zaidi naye anakupenda zaidi. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Take care my dear. Take care kwenye maisha yako. Bado kama taifa lazima tuwe makini, tukijua Mungu ni Mungu mwenye wivu. Tukikosea tukachukua utukufu wake tukampa mtu, tukampa mwingine, tukakipa kitu chochote, tumekwisha habari yetu.
Naitwa Pastor Leah Amos. Love you so much. Nakupenda sana sana. Yesu akulinde, Yesu akutunze, amani iwe nawe. Amen.